Vipo kama Masaki una mjengo la kiwanja na miliki na sound magorofa magari mengi, ina maana baba umiliki hata benzi.
Mwanangu, gari sina, nyumba sina, haya maisha sikutaka papara. Wanangu, vumilia, tutafika msafara. Sina gorofa, sina ndinga, misakara.
Kwa hiyo baba, hata magari ya njelo tumeshindwa kunipeleka cha visingizio. Haya maisha kwenda ndiyo, mbona baba Doki anamiliki magari hata kina Doni wana mjengo Masaki.
Mwanangu, hata vidole havifanani, ustamani mali ya mtu duniani. Kila mtu ana siri kwenye utafutaji, kuna mpaka madili ya utekaji.
Vipi?
Safi tu mwanangu, safi tu mwanangu, safi tu mwanangu, acha tu mwanangu, safi tu mwanangu, safi tu mwanangu, safi tu mwanangu, acha tu mwanangu.
Oya baba vipi? Mshua vipi? Mbona kama unawaza? Oya mzee vipi? Oya baba vipi? Oya mshua vipi? Mbona kama unawaza? Ah, sasa baba.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Hii hapa ni 69 Media TZ na nimekutana na familia of course. Na hii ngoma ulioisikia hapo kama ni freestyle tu. Sijajua mwandishi naye, inawezekana madogo ndo waandishi, lakini baba yeye anasimamia. Mambo vipi mzee?
Oh, uhakika mwanangu, safi kabisa.
Kama kawaida. Bana, hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Cha kwanza jitambulishe, Watanzania wakufahamu vizuri, lakini pia watajitambulisha mmoja mmoja.
Oh,
Na nilisikia kwamba kuna sijui Ghetto Kids, kama kuna neno fulani nilisikia hapa mnajiita au mnaita hao Genius Kids, yeah.
okay, Genius Kids. Bwana, mimi naitwa Nesto Shirima aka Biz MC.
Ndio.
Ni MC ambapo nimekuja kuwarisha hapo kwa wanangu MC, nao wamekuwa marapa kama mimi baba yao.
Ndio.
Yeah man.
Ilichukua muda gani? Na ukiangalia hawa ni wadogo, kwanza wana umri gani?
Okay, huyu ana miaka 11 Angel ambaye yuko darasa la 5, huyu yuko darasa la 3 ana miaka 8.
Wow. Ilichukua muda gani sasa kuanza kwa coach, kuanza kuelewa kwamba da baba yetu sisi ni MC, ni rapper, na wewe sasa ukasema hii kipaji changu ni wakuze hawa wanangu, na si kitu kidogo.
Oh. Haikuchukua muda sana kwa sababu ni kitu ambacho wanakipenda. Kwa hivyo yani mimi walivyokuwa wananiona ninavyofanya kipindi hiko mimi nafanya, ikafika kipindi wao automatically tu wakaadapt yale mazingira yangu. Kwa hiyo unakuta sometime hata nyumbani vitu wanavyoviangalia ni miziki zaidi kuliko tamthilia.
Ndio. Tamthilia.
Umeona bwana, wakitoka shule siku ya sana kuanzia weekend ile Ijumaa ile, baba tuwekee midundo, wanachana.
Yeah.
Yani nikaona kama masiala masiala, alafu baadaye ilivyokuwa kama naona kama wanaelekea, nikaona ngoja niwasimamie tu
Ndio.
Moja kwa moja.
wapambanie maniga.
Tuje kwa moja kwa moja kwa Angel.
Yeah.
Angel, umekuwa una base kubwa sana ya kurap. Hii imetokana na nini? Kutokana na unaona Mdingi nini anavyo rap, maana unaonekana una boko kubwa la kurap.
Hapana, mimi mwenyewe napenda iko kitu. Na sio kwamba baba alituambia oh, fanyeni mziki kwa sababu mimi nafanya.
Yeah.
Hapana, sisi wenyewe tumekipenda hii, ndio maana tunaimba sasa hivi. Na hiyo back vocal sisi hapa tunavyofanya ni kwa sababu tunafanya mazoezi mengi. Yeah.
Unajiona wapi baada ya miaka kadhaa, kutokana na sasa hivi una miaka 18, 11 of course, kumradhi, 11.
11.
Unajiona wapi unapofika miaka 18?
Ah, najiona mbali. Yeah.
Na una write mwenyewe au Mdingi ndo anakuandikia?
Ah, mimi siwezi. Baba ndo anatuandikiaga
kila kitu.
Ila baadhi ya sehemu tunachangia. Yeah, kwa hiyo tunakuwa pamoja kwenye sehemu za kuandika hivi.
Tuje kwa huyu amechukua sura yako kabisa mzee.
Yeah man.
Yeah.
Inakuwaje bwana, nipe verse ndugu yangu.
Verse. Yeah, akanasa kwa wananchi wenye sira kali, sheria mikononi wasubiri serikali, tairi wakamvesha, wasaka mwogesha, kipigo alichopigwa wazazi wake presha, machoni na mtazama na muonea huruma, litamani zile zama,
siku zirudi nyuma.
Sisi tulimkanya
aliteta mama, kadogo acha drama,
wimbo tulimwimbia nikimcheka alivyopigwa moyoni najutia, nilimchana classmate,
masomo alipuzia,
sauti ikasikika kwa wahanga fulani,
achomwe moto huyu mtoto ni shetani, kiberiti kikawashwa, haikuwa ni utani, mwana naungua, nilitamani chenji hali,
polisi walichelewa, alikufa kikatili, sheria mikononi haikupoa ni ukatili.
Haikupasa kuisha hivi kadogo, Haikupasa kuisha hivi classmate, Haikupasa kuisha hivi kadogo, Haikupasa kuisha hivi classmate, Haikupasa kuisha hivi kadogo, Haikupasa kuisha hivi classmate.
Kadogo. Classmate. Kadogo. Classmate. Kadogo.
Classmate.
Hold up.
Yo man, nadhani umeona Mdingi anaendelea kukuza vipaji na anaendelea kuvipa huduma ambazo zinatakiwa, na hasa Unajua mtoto akiwa anaimba kati ya mdogo, akiwa mkubwa anakuwa ni genius. Ndio maana mkajiita ukawapa Genius Kid.
Genius Kids, yani hawa ni mapa Genius Kids kwa sababu moja maniga, yani kwenye mziki ni magenius, alafu darasani baba ni noma.
Ni noma.
Huu mwamba ni namba moko darasani, huu ni moko darasani.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni magenius kila kitu, yani kila kitu.
Wow. Wow.
Yani kwa madarasa masomo yako fresh, mziki wako fresh. Imagine kwamba unaweza kumwandikia verse leo akaja siku hiyo hiyo akakariri na ikakaa kichwani. Kwa hiyo hata vitu vya darasani vinakuwa na vimaster faster sana yani.
Okay, tuje kwa upande wa mama sasa. Mama na yeye ana kipaji.
Mama yao ni mwalimu by professional. Yeye ana support tu, anapenda watoto wake wanachokifanya. Na tunajua walimu hawapendi watoto wafanye mambo, unajua nani attitude ya mwalimu.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo lazima azingatie masuala yao ya shule, anakaa sawa kabisa.
Somo.
Ndio maana anaruhusu tunaweza tukaja sehemu kama hizi, akakubali watoto wake wafanye vitu kama hivi, kwa sababu anaona hamna madhara yoyote anayoingilia kwenye masuala ya masomo.
Ndio. Kama baba una feel aje? Unajisikiaje kuona support inatoka kwa kuanzia kwa wife, pia kwa jamii kwa ujumla, lakini pia unaona madogo wako wanafanya kitu kile ambacho wewe maybe ulikiwaza au ulikiona?
Yeah. Ni mzuka sana kwa sababu kitu anachokifanya ni hip hop. Na mziki wa hip hop siku zote ni mziki ambao unafundisha. Umeona hata visi zao wanazoziimba ni masomo kabisa, ukisikiliza kabisa unapata kitu.
Masomo Yes.
Ndio maana mimi nafurahi kwa sababu wapo kwenye bado wanaendelea kutoa darasa na wanaendelea kujifunza.
Kabisa.
Yeah man, kwa sababu hip hop ni maisha uhalisia, ni maisha ambayo wanayoyaishi. Kwa hiyo nimewaingiza kwenye kitu ambacho ni kizuri vile vile yani.
Ni maisha yetu kabisa.
Yeah man.
Basi kumalizia kuambia jamii wanaotuangalia sasa hivi kupitia 69 Media, chochote malizia wazee wangu.
Yeah. Okay, yani naomba wa support ya madogo wanaitwa Genius Kids kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, wanapatikana kwa Genius Kids. Kwa wasapoti, washauri, hivyo tu. Na kingine, kama kuna mzazi ambaye ana mtoto ambaye ana talent yoyote, amsapoti kwenye swala la shule, amsapoti kwenye swala la talent. Ni ratiba tu, aweke ratiba yake vizuri, awasapoti watoto. Huwezi kujua kitakachokumtoa mtoto kitu gani.
For sure.
Yeah man.
Bana, mimi sina zaidi ya kusema, niseme asante Genius Kid akiwa na mdingi hapa. Yeye ndo kama foundation ameanzisha hii na imekuwa poa kinoma noma. Tapata time nzuri pia ya kuwaita studio kuja kuzungumza nao, kuja kupiga story pia, lakini kuwadondokea kwenye Freestyle 69 Media. Mimi naitwa Ching the Baddest, lakini pia ujumbe uchukue kwamba wewe mzazi una mtoto wako, msupport. Ukiona na kipaji msupport. Unaona hapa, yani kitu kinaenda kimenyooka kabisa.
Saluti kabisa kabisa.
Bana, big time kupitia mitandao yote mnatupata kwa ajili ya 69 Media TZ. Wote salute sana. Bana, respect sana.
Nashukuru. Saluti kamanda.